Katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad amesema jambo zito ambalo amejifunza kupitia mgogoro wa uongozi ndani ya chama chake ni kutomwamini kiongozi yoyote katika maisha ya kisiasa kwa 100% kutokana na vitendo vya usaliti vinavyojitokeza tangu kurejesha kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa hapa nchini.
Nimejifunza kwamba hata mtu yoyote kumbe anaweza kuwa msaliti. Usimwamini kila mtu 100%. Weke na akiba. Hata siku moja mimi haikunipitikia kwamba Lipumba ataweza kufanya mambo kama hayo.
Akijibu maswali ya waandishi wa habari katika mkutano uliofanyika kwenye ofisi ndogo za chama hicho zilizopo eneo la Vuga, mji mkongwe wa Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad ambaye ni makamu wa kwanza wa rais mstaafu wa Zanzibar amesema hayuko tayari kukaa meza moja ya mazungumzo na Profesa Ibrahim Lipumba kutokana na vitendo mbalimbali vinavyoendelea kujitokeza katika mgogoro wa uongozi unaokikabili chama hicho chenye nguvu kubwa visiwani hapa.
Nilichojifunza katika mgogoro huu ni kwamba chama chetu kimekumbwa na usaliti, na mtu ambaye tukimtegemea katika chama chetu Bwana Lipumba ndiyo kiongozi wa usaliti huu.
Kuhusu hali ya kisiasa ya Zanzibar na matarajio ya chama chake kabla ya mwaka 2020, Maalim Seif Sharif Hamad amesema ana imani kubwa kuwa haki ya Wazanzibari itapatikana ndani ya kipindi kifupi kijacho. Akitoa maazimio ya kikao cha kawaida cha Baraza Kuu la Uongozi Taifa, mwenyekiti wa kamati ya uongozi ya chama hicho Bwana Julius Mtatiro amesema baraza hilo limempitisha Bwana Twaha Isa Taslima kuwa mgombea wake wa nafasi ya ubunge katika bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia limetoa baraka zake kwa maamuzi yaliyofanywa na baadhi ya matawi ambayo yamewafukuza wanachama 7 kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo usaliti.
Hivi tokea lini? Tokea lini mtu mwingine huko akasema akalazimisha chama kiendelee kuwa na mtu fulani? Yaani leo hii msajili wa vyama vya siasa anaweza akasimama akasema Sophia Simba ni mwanachama wa CCM. Yaani CCM imemfukuza, anaweza? Kwa nini hawezi? Kwa nini kwa CUF anaweza?
Chama hicho kimewataka wanachama na wafuasi wake kutoyumbishwa kisiasa kutokana na mgogoro huo na kusisitiza kuwa bado kipo imara na kuendelea na shughuli zake kama kawaida. Muniru Zakaria, Channel 10, Zanzibar.